Zanzibar tuko kamili, tuko vizuri kabisa. Haya ni maonesho makubwa, maonesho ya Nane Nane ambayo yanafanyika hapa katika viwanja vya Dole Kizimbani. Natembelea kwenye mabanda mbalimbali, lakini umepata kutazama taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea hapa, na tayari nimefika nyuma yangu hapa kwenye banda la Plant Biodifender Limited. Hawa ni watengenezaji wa viuatilifu asili na bora kabisa kwa ajili ya mazao bora. Wako Tanzania, makao makuu yao ni Moshi, katika mtaa ule wa Shirimatunda, lakini hapa Zanzibar pia wapo vizuri kabisa, Maruhubi pale wana duka ambalo linahakikisha dawa au viuatilifu hivi vinapatikana vizuri kabisa. Kuna mengi ambayo nataka nikuoneshe nini ambacho kinafanyika hapa, kila kitu kinaenda vizuri. Niko na mwanzilishi, wataalamu wanasema CEO, ambaye yeye ndiye Mama Vuruga, mama wa dawa hizi. Karibu sana Mama Vuruga, habari yako?
Sana.
Habari yako?
Habari yangu ni salama sana, nafurahi kuwa hapa Zanzibar.
Hongera sana, hongera kwa safari. Nimeona endorsement zimekuwa nyingi sana nje ya nchi. Siri ni nini kabla tujaenda kwenye maonesho?
Asili ni kuwa na bidhaa bora duniani ambazo ni za asili. Dunia inahamia kwenye organic. Kwa hiyo kutokana na bidhaa tunazotengeneza ambazo ni za kilimo zinagusa watu wengi, sio Tanzania tu, hata duniani. Ndio maana tuzo ni nyingi sana za kitaifa na kimataifa.
Okay, straight Zanzibar, nini ambacho tumekuja kushowcase, kuonesha katika maonesho?
Zanzibar mwaka 2025 Plant Biodefenders ni wakubwa sana. Tushasajili kampuni Zanzibar hapa. Kwa hiyo tuna bidhaa zote Zanzibar tumehamia, sio tumekuja Nane Nane. Zanzibar ni nyumbani. Kwa hiyo Nane Nane tumekuja kuzindua. Tuna duka la bidhaa pale Maruhubi, pale wizarani, Wizara ya Kilimo, lakini tuna kiwanda hapa Dole kama unavyoona hapa ujenzi unaendelea. Hivi karibuni tunakamilisha ujenzi wa kiwanda ambapo tutakuwa tunatoa viuatilifu hai, lakini mbolea za asili na dawa za mifugo kwa ajili ya wadudu wanaoharibu mifugo na kueneza magonjwa, ili hapa Zanzibar tufanye pawe pa kijani na uchumi wa bluu uimarike, tukiimarisha uchumi wa bluu na wa kijani ili Zanzibar iwe salama na Tanzania iwe salama. Kwa hiyo tumekuja wazima wazima, kiwanda kinajengwa sio tu kwa ajili ya Nane Nane.
Shughuli ya Moshi inahamia.
Shughuli ya Moshi inahamia hapa mazima mazima, na hapa itakuwa kubwa zaidi kwa sababu tuna shughuli za uchumi wa bluu. Tunatumia mwani kutengeneza mbolea za asili na bahari iko hapa, sio Moshi. Kwa hiyo kiwanda cha Zanzibar yawezekana kikawa kikubwa zaidi na kikawa cha manufaa zaidi, kwa sababu ni tunapata tabu kusafirisha mwani kupeleka Moshi ni mbali. Kwa hiyo tukijenga kiwanda hapa, shughuli nyingi zitakamilika hapa na itarahisisha, kwa sababu material mengi yatakuwa yanapatikana hapa kwa urahisi. Kwa hiyo ni fahari kwetu kuwa hapa Zanzibar.
Tangu mfike, mwamko mnauonaje wa wananchi, mapokeo yakoje, hali ikoje pia katika matumizi ya viuatilifu hususani wewe ndio mama Vuruga, mama wa vitu, eh? Mambo yakoje?
Zanzibar mapokezi ni makubwa sana. Tulianza kufundisha wachache wachache, 100, 200. Ukienda siku ya tatu wanakuambia na huku sisi tunahitaji na huku sisi tunahitaji. Mpaka hapa nasema tumesitisha kwa sababu ya Nane Nane, kwa sababu watu wengi wako hapa Nane Nane Zanzibar, wachache wako Dodoma, wachache wako Arusha, wachache wako Mbeya. Kwa timu yetu sio kubwa sana, tuna watu kama 20 tumewasambaza. Kwa hiyo imebidi tusitishe mafunzo, lakini mwitikio Zanzibar ni mkubwa sana. Wamepata mafunzo ya kutosha kuhusiana na bidhaa za asili au kilimo hai kwa ujumla wake, lakini pia wana mwitikio wa kununua dawa. Unajua watu wengi wanakuwa hawanunui dawa au bidhaa kwa sababu hawazijui au wanakuwa na taarifa ambazo ni potoshi. Wengi walikuwa wanaamini kwamba bidhaa za asili au za organic hazifanyi kazi. Kumbe ilikuwa ni matumizi na vile ambavyo walikuwa wameambiwa na watu wa bidhaa za kemikali. Kwa hiyo wamepata elimu, wametumia bidhaa, mwitikio ni mkubwa sana, na ukipita maeneo mengi hata hapa Dole utakuta maeneo ambayo wametumia dawa zetu mazao ni makubwa sana. Nenda kwenye greenhouse pale, nenda mashamba haya hapa, utaona pilipili boga, utaona nyanya chungu, utaona tungule, utaona mpaka mihogo, bamia, viko pale vimestawi kwa ukubwa. Wote wanakuambia tumevuna mara tatu mara nne, na unaona pilipili boga zimejaa ni nyingi, wametumia bidhaa zetu. Kwa hiyo tumeingia kwa kishindo na tunaona, na sio uishie kwangu, naomba kwa wahoji na wakulima hapa, utaona na utapata picha ilivyo.
Yo, huyu ni Dr. Neva anatueleza kuhusiana na swala zima wao wanafanyaje hapa Plant Biodifender Limited. Kampuni hii yenyewe inazalisha viuatilifu asilia lakini bora kwa ajili ya matumizi ya mazao.